Tumeweza kurejea tena kama nilivyotangulia kuambia kwamba tunapata mapumziko mafupi, kisha tunarejea kuweza kuendeleza mada yetu ambayo nitangulia kuambia hapo mwanzoni. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, kipindi hewani ni Muziki na Vijana, na hii leo hapa studioni nitakuwa na mgeni ambaye ni kijana na ni kijana ambaye anapenda nyimbo za Bongo Flava, kwa jina anaitwa Dominiki. Dominiki eh? Atakuja kutuelezea yeye ni kwa namna gani anaupenda mziki wa Bongo Flava, na hii leo tunaenda kuzungumzia mengi. Kwa hiyo unaweza pia ukawa pamoja nasi kwenye kipindi hiki kwa kuweza kuchangia mada kwa kuweza kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0754629252. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utaweza kuchangia mada yetu. Kwa hiyo tuweze kumkaribisha mgeni wetu aweze karibu sana kwenye studio zetu.
Haya bwana, asante sana.
Karibu karibu.
Asante, shakaribia studio.
Naam, Bwana Dominic, karibu sana.
Ya, asante, asante.
Labda tuanze na mada yetu kwamba wewe unapenda muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Ni kwa nini unapenda nyimbo za Bongo Flava?
Muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi, kwanza kwenye kizazi kipya sasa hivi muziki wa Bongo Flava umekuwa unatamba sana maeneo mbalimbali, na muziki wa Bongo Flava kwa kuupenda, kwa sababu unavyoimbwa na wanavyocheza, mimi naupenda zaidi, utofauti sana muziki ya zamani. Japo muziki ya zamani sema kwamba ilikuwa nafuata sana vilali la vina, na siku hizi watu wanafanya muziki ambao ni mzuri, ukisikiza biti yake ni nzuri kweli. Kwa hiyo mimi muziki ya Bongo Flava naipenda kwa sababu muziki ya sasa hivi ni mizuri sana.
Na labda niweze kuuliza kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa hivi, wewe kabla ya kuanza kuwa mpenzi wa nyimbo, ni kitu gani ambacho kilikusukuma kuweza kupenda nyimbo za Bongo Flava tofauti na nyimbo za R&B, nyimbo za hip hop, ukawa ukasema ngoja nichukue kitu cha Bongo Flava kwanza?
Ndio, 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 ndio. Kupenda kufikia hadi kupenda wimbo wa Bongo Flava ni upenda kwa sababu ya kitu kimoja, kwa sababu nilikuwa nausikiza na unanipa hisia fulani nzuri ambazo kusikiza wimbo fulani ukiwa na stress zako na mawazo, zile nyimbo za Bongo Flava zinafanya hata mawazo yale kuweza kupungua. Kwa hiyo nilitokea kupenda sana muziki wa Bongo Flava, na vijana wengi siku hizi naona wanapenda muziki wa Bongo Flava kwa sababu ya mapenzi, sababu muziki nyingi naimba kwa sababu ya mapenzi, ndio maana tunapenda muziki wa Bongo Flava.
Na labda kwenye kupenda kwako nyimbo za Bongo Flava, labda kwa faida ya mtazamaji bado, na naamini tunaonekana kwa asilimia kubwa, watazamaji wanatutazama sasa hivi kutoka nyumbani, wakiwa labda wengine wapo maofisini na wamevutiwa zaidi na mada yetu ambayo tunayoizungumzia kwa siku ya leo.
Ndio, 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 ndio.
Labda kuna mwanamuziki yote wa Bongo Flava ambaye wewe unaona akifanya kitu chake unatokea kukipenda sana ukilinganisha na wasanii wengine wa nyimbo za labda za hip hop au injili hivyo?
Mm. Kikweli msanii ambaye napenda Bongo Flava anaimba vizuri, yeye nampenda sana Alikiba. Alikiba nyimbo zake ni nzuri sana, kwa sababu Alikiba falsafa yake ni moja. Akiwa anaimba wimbo wake unauelewa sana na una sehemu unashauri jamii, mingine na shauri mapenzi. Kwa hiyo mimi Alikiba anavyoimba kikweli nampenda kwa sababu Alikiba amebadilika kulingana na muziki sasa unakwenda. Muziki umeanzia mbali.
Labda tunapokuwa tunasikiliza hizi nyimbo, mfano unaposikiliza hizi nyimbo umesema Alikiba, kuna kitu gani ambacho wewe unakipata kutoka unapokuwa unasikiliza nyimbo za Alikiba na ukilinganisha ukisikiliza nyimbo za Diamond, labda kuna kitu ambacho unakipata ukisikiliza nyimbo za Alikiba?
Ndio. Kuna kitu ambacho nakipata nikisikia na nyimbo za Alikiba. Kwa mfano, tukizungumzia wimbo mmoja Alikiba, nakumbuka ameimba wimbo unaitwa Mbio. Na anaelezea maisha yake ya kwenye mapenzi yalikuwa kama mshumaa unaelekea unazima. Wimbo fulani unasema mshumaa ule, kwamba kwenye mapenzi kuna mapenzi mengine kama mshumaa unaweza kuwaka, baadaye siku na unaishia unazima kabisa. Kwa hiyo lazima uangalie wasanii wa siku hizi wanaimba wimbo ambao unafundisha jamii, lakini mara nyingi wameegemea kwenye mapenzi sana.
Na mtazamaji, kipindi hewani ni Muziki na Vijana, na studioni hapa nipo na mgeni ambaye anaitwa Dominiki Beneste ambaye tunachambua naye kuhusu mada hii ya nyimbo na vijana. Kwa hiyo kumbuka, unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi wa maandishi na sisi tutakuwa tunausoma kadri utakavyokuwa unatufikia hapa studio. Naye kuongozea kipindi hiki ni Dickson Bisare mwanzo hadi pale tutakuja kuhitimisha kipindi hiki. Kwa hiyo nikuombe uwe karibu na TV yako na usibadilishe. Dominiki, labda kuna ushauri gani ambao wewe unaweza ukampa msikilizaji ambaye ni kijana ambaye bado hajapata nafasi ya kuweza kuchagua nyimbo zipi aweze kuwa anaanza kuzisikiliza?
Ndio. Mm. Kwa kumshauri mtazamaji mwenzangu hapo na kijana mwenzangu ambaye yuko mtaani sasa hivi, Kiukweli hawezi kupenda miziki ya Bongo Flava kwa sababu ya Bongo Flava ukisikiza vizuri unaweza kupata kitu fulani, unaweza kupata idea ya kitu fulani kwamba maisha yanaendaje, maisha yanaenda wapi. Na mara nyingi wasanii wanaimba siku hizi wengi wanatafuta pesa, lakini muziki wa Bongo Flava umekuwa ni muziki ambao umekuwa maarufu sana hadi Nigeria, nje ya nchi, wimbo wa Bongo Flava umetawala sehemu nyingi. Kwa hiyo unaweza kutangaza hata lugha yetu ya Kiswahili katika nje ya nchi. Na washauri sana waendelee kupakua katika mitandao zetu za internet, YouTube, WhatsApp, waangalie hizo muziki za Bongo Flava. Napenda sana vijana wao kama mimi ambao napenda muziki ya Bongo Flava.
Na umegusia kitu kingine kizuri sana hapo kwamba wasanii wanaweza kutumia nyimbo zao kuweza kutangaza lugha yetu ya Kiswahili.
Ndio.
Vipi wewe, labda kwa muonekano wako au kwa ujuzi wako, unaweza ukamshauri nini kijana ambaye yupo nyumbani, amemaliza chuo, amemaliza shule ya msingi, amemaliza sekondari, yupo nyumbani kuweza kukienzi Kiswahili?
Ndio. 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 Mimi namshauri kwa sababu sasa hivi Kiswahili tunasema kwamba kinaongeleka sana, kimeweza kutambulika mataifa mengi. Kwa sababu kwa nini kimetambulika? Kwa sababu tunaongea Kiswahili Tanzania, wasanii hawa ndio wanaoimba Kiswahili wanaenda nje ya nchi. Kwa mfano Diamond anaenda nje ya nchi, Marekani huko, anaenda wapi kuimba hii Kiswahili. Kwa hiyo hapo anatangaza taifa moja kwa moja. Hata vijana wa ambao wako mtaani basi wapambane ili siku moja wapende muziki, hata wakienda nje ya nchi wazungumze Kiswahili, Kiswahili kiendelee kufanya kukua kila siku.
Na mnaona ndugu Dominic, muda umetutupa mkono, labda kwa dakika moja tu, una nini cha kumwambia mtazamaji ambaye amebahatika kutazama kipindi hiki kwa siku ya leo, na wewe pia una ujumbe gani kwake?
Ndio. Ujumbe naotoa kwa watazamaji wenzangu na vijana kama mimi, wazidi kupenda sana muziki wa Bongo Flava, kwani ni muziki mzuri sana ambao unaweza kumpa hata maarifa maishani.
Nikushukuru sana.
Asante sana bwana.
Nikushukuru sana, karibu tena.
Na nashukuru, asante sana.
Na mtazamaji, kipindi ndo kimefikia mwisho na ndivyo tunavyokuaga hivyo kutoka hapa studio za East Africa TV. Lakini pia wewe msikilizaji wa East Africa Radio, kumbuka tulikuwa live pia. Kwa kama ndo mwanzo wa kufungulia TV yetu, tunakuomba tu usikate tamaa. Kesho pia ni siku, muda na wakati kama huu tutakutana tena. Niliyekuwa na kuongozea kipindi hiki niite Dickson Bisare, utakuwa hujakosea. Kwa hiyo nakuaga hadi siku nyingine, kwa heri.